Mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na mambo ya utalii yameonya wageni wao, yameonya watalii kutoka kuitembelea nchi ya Kenya. Jambo kama hili sio jambo nzuri kwa masikio ya Rais Samia Suluhu Hassan, especially wakati kama huu tunaelekea Disemba, ambapo tunajua na tunafahamu fika kuwa wale watu ambao wanategemea mambo ya utalii ndio watafuna zaidi, ndio wageni watakuja kwa wingi kutembea, kujivinjari, wenye wako huko katika bwani wakiwa wageni wamejaa hapo, wakiwa wanafurahia mandhari ya hapa, maana huko kwao sasa hivi ni baridi na ni kipindi ambacho nchi za Afrika nyingi zinapokea wageni wengi kuliko vipindi vingine kwenda huko nyuma. Lakini sasa hivi mashirika mengi ambayo yanahusika na mambo ya utalii yametoa onyo kwa watalii, yametoa onyo kwa wazungu kutoka kuitembelea nchi ya Tanzania. And I remember I told you, jambo kama hili haliwezi likampatia Mheshimiwa Suluhu Samia Hassan usingizi. Hawezi akakaa mahali akatulia akisikia kwanza kama Amerika imesema ukitravel kwenda Tanzania it's on your own risk, which means wageni wameambiwa hakuna kutembelea Tanzania. Kisha na maana kuna nini? Kuna machafuko huko, because bado haijaonekana kama amani ya kudumu imeweza kutengenezwa nchini Tanzania. Na jambo kama hili mimi niliwaambia ndio linamfanya Samia anakosa usingizi, ndio linamfanya Samia anatafuta mbinu zozote zile kama anaweza akatafuta maridhiano kati ya serikali na upinzani, ili angalau kukawa kumeonekana huko nje tati kumetafutwa maridhiano, mambo yamekuwa sawa, amani imerudi. Lakini hayo yote yameambulia patupu. Ndio maana niliwaambia wapenzi watazamaji, Mama Suluhu Samia mahali yuko hako kwa stress, mambo yamemfika huku, hata anashangaa mwenyewe mahali yuko, she is regretting, ana regret kwa nini haya yote yakaenda mpaka yakafika hapa. Ni venye Awisha akakuja out clear na akakuambia yenyewe I'm regretting, na nikakuambia that is even why ameweza kutuma Emmanuel Nchimbi na kumwambia we sema tu hii ujumbe imetoka kwangu na tunataka kutafuta mwafaka kati ya serikali na viongozi wa upinzani. Na nikakwambia just yesterday, unaweza ukashangaa ni kwa nini Mheshimiwa Tundu Lissu hakufika mahakamani kwa sababu ya ile kesi ambayo ilikuwa anaandamwa nayo ya uhaini. Kwa nini hakupelekwa mahakamani? Na nikakwambia kuna uwezekano hata hiyo kesi mkacha kusikia imeachiliwa tu hivyo, na akaambiwa kesi itaachiliwa na kuwe na mazungumzo ya maridhiano kati ya upinzani na serikali. Signs tumeanza kusiona na mapema. Jana jioni wamefunguliwa Mheshimiwa Heche na wenzake ambao ni wa upinzani ambao walikuwa wameshikwa wakawekwa mahakamani. Na kama vile tunaona sasa hivi uchaguzi ulifanyika ukaisha, matokeo yakatangazwa, na kulingana na miongozo ya katiba ya nchi ya Tanzania, kura zikiisha, mshindi akishatangazwa, hakuna koti ambayo utakayoenda itakuclaim eti hii matokeo haiko sawa sawa. So, na hili ndilo Mama Samia alikuwa anataka itangazwe iwe sasa imeisha. Kutoka hapo watu wa upinzani mtaanza kuona mmoja baada ya mwingine wakifunguliwa, kwa sababu already imeisha. Amechua hii miaka mingine 5, yeye ndiye amekaa hapo kwa hiyo kiti. Na ndio maana kufika jana jioni wale wana upinzani baadhi yao wakafunguliwa. Nilitengeza video Nikakwambia ni nani na nani ambaye wamefunguliwa, and it's there. Kama hujaiona unaweza ukafika huko ukaiona. Lakini kwa kifupi ni kuwa Mheshimiwa Heche wameweza kutokea, wameweka dhahiri shairi kuwa sisi kama upinzani hatujakuwa na mazungumzo na serikali ya maridhiano kati yetu na serikali, na si eti tumefunguliwa kisha na maana tukuje hapa nje tuje kufanya maridhiano na serikali. Wamekataa. Wao ni kesi yao imeenda tu hivyo, wameambiwa, wameachiliwa, wanaweza kuwa wanapiga ripoti kwa polisi kila siku vile vile wataambiwa. Leo wamekuwa huko wameripoti, na kufunguliwa kwao, serikali inajua ni kwa nini imefanya hivyo. Na mimi nakuambia serikali imefanya hivyo ili iweze kuwapata na kuwazungumzia na kujaribu kuwapembeleza na kuwaweka ndani ya serikali. Hata ikiwezekana Mheshimiwa Heche ambiwe, wewe sasa ongea na Tundu Lissu. Wakielewana, Tundu Lissu akuje wafanye serikali ya nusu mkate, yule mama atakubali. Kisha na maana kuonekane kuna amani katika nchi ya Tanzania. Lakini mahali kuna kisungumkuti, mahali kuna shida, niliuliza swali hivi, mimi kama vile ninamjua Mheshimiwa Tundu Lissu, anaweza akakubali kuungana na serikali? Haiwezekani. Sasa hivi wana Gen Z wameandaa maandamano mengine ya Disemba tarehe 9, kama yale ambayo yalifanyika huko nyuma tuliyaona, tumeona yale maafa ambayo yamefanyika and the impact ambayo imeweza kuwa caused na ile maandamano. Wili Samia Suluhu anaweza akakaa tena akasubiria maandamano mengine yakakuja? Ndio maana mimi ninaangalia hivi, ninaona ikiendelea hivi vile inaendelea, Tanzania inaenda kupata uhuru, Tanzania inaenda kupata ukombozi, kwa sababu si eti wana Tanzania peke yao ndio wanang'ang'ana na kusukuma ili waweze kupata ukombozi. Dunia mzima imeweza kuingilia kati, maana sasa hivi kila mahali, kila mahali Tanzania, Tanzania, machafuko, mauaji, sijui nini, ndicho kinazungumziwa kila mahali, na mpaka imeletelea, nimekuambia US America ndio imekuwa ya mwisho kuambia watalii wao, wewe kama ulikuwa na safari ya kwenda Tanzania, it's better you cancel because hakuna amani. Na ninakurifaa kwa maneno ya pasta aliyoyazungumza jana, askofu alisema hakuna amani bila ya haki, na hiyo haki ndio Wanatanzania wanaililia day in day out. Maandamano imeandaliwa tarehe 9 Disemba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haki. Katiba ya Tanzania yenyewe inaruhusu Watanzania wenyewe kupiga kura, na ndio hiyo haki yao, wanataka wapige kura. Mwingine anasema eti walisusia uchaguzi wenyewe. Walisusia uchaguzi kwa sababu hawakuona mwenye walikuwa wampigie kura hayuko. Sasa wataenda kupiga kura vipi? But anyway, sisi tunaombea nchi ya Tanzania iweze kuwa na amani, nchi ya Tanzania iweze kuwa na haki na iweze kuwa na uhuru. That is what we want. Because this is December. I know wageni walikuwa wameandaa kwanza Zanzibar, mandhari mazuri ya kutembea wageni. Kuna watu watalia, kuna watu wanasikia uzito wa kile chenye kimefanyika on 29 ya huo mwezi. Kuna watu watafeel the pain. Wakati utapata mahoteli makubwa makubwa hayana wageni, yametulia. That is when people will feel the pain of what happened. Anyway, we are praying for peace, Tanzania iwe ya amani, and then wapate haki yao. Hiyo ndio muhimu Fauka ya mambo mengine yote. Amani, haki, freedom best.